ATV, Amani TV DRC.
Radio Le Messager tunahitaji. Emission zingine zote ziko safi na ziko nzuri, lakini kipindi kinachoanza saa hii saa 10:30 ya usiku mpaka saa 12 ya asubuhi na Radio Nguvu za Uvira, vile vipindi Amka Tujenge asubuhi, sijui kama Nguvu wanaita aje pale kuna Amka Pambazuka. Hiyo emission mbili ni emission ambazo zinatawanya matusi, ukabila na chuki binafsi. Hivyo vikundi vinafacilite kutawanya ama kupropager haine tribal, na wana malengo ya kuharibu watu wa kabila mbalimbali kuishi pamoja. Wapolitisie baadhi yao, nafikiri kuna wapolitisie huko, wapolitisie wako huko wa maparti politiki, wapolitisie wanagawa, baadhi yao wanagawa maunité na mamega kwa watu wao binafsi juu ya kutukana mtu fulani ambaye wao haiko pamoja naye mrengo wake. Wanawanunulia maunité, wanawanunulia mamega. Certains journalistes facilitent la propagation de la haine tribale, nao wanalipwa na wadirecteur wa maradio zao. Fulani akipiga umwachie muda wote, hata 10 minutes, 20 minutes. Mwingine akipiga naambia wewe naisha, amsha. Nafikiri yale niko nasema huko nayaona. Alors, hawa journaliste nao wanalipwa na wale wa politicien. Au directeur wa radio iko na mtu wake anataka kupistonner kusudi 2028 jina yake ikasikilike na kujulikana. Maintenant anajaribu kufanya, anaambiwa wewe fulani akipiga mwachie njia. Na sasa atakuwa anasema unamfacilite kupatia hata na mawazo kusudi aendelee kusema vizuri. Niliwaambia kwamba mimi nilikuwa mwanamemba wa Amka Tujenge, kile kikundi tulifanya nayo leo, lakini tulikuwa kwa mwana wangu kwechi siku moja, nikapambanua kwamba kile kikundi kina wafanya siasa watatu, kikundi cha fulani, kikundi cha fulani na kikundi cha fulani. Nikawaambia mama oo, hiki kikundi kinakuwa kikundi cha siasa, mimi naachana naye. Hicho kitu ni kibaya sana. Radio ni kitu kinaleta amani na kuleta maendeleo, lakini kama radio inatumiwa vibaya inakuwa hatari, inakuwa kama radio ya Milko Lee. Mtu mmoja alitangaza akasema, unaona ile nyumba wako wanajenga pale, ile hotel de ville. Kwa wamoja ni kusema hapa tuko tunajenga guest house, na hiyo tunayo ile pia ni français. Wengine wanaposikia hotel de ville wanazania tuko tunajenga mambo tua au Suzana. Yani hotel de ville, hotel de ville maana yake ofisi kuu au makao makuu ya jiji la Uvira. Tuko tunajenga ni bureau Na nyinyi ndio mlivote ile. Tutafika pale tutapatia na ripoti. Mtu mmoja anasema wanajenga na nondo za duze pirate ya Burundi, matofali yenyewe sijui matofali 30 na 36. Wapendwa, hizo radio na we journaliste unaacha kitu kama hicho kipite. Watu wamoja waliniambia nitie upango hapa ili watu wasione, nikasema hapana, hiyo ni nyumba publique na kila mtu ana uhuru wa kuja kuangalia. Kati yenu nafikiri hakuna alikuja isipokuwa Pasteur Changer. Aliposikia ile kwenye radio, yeye aliamkia hapa na kuangalia zile nondo, zile fer, anakuta ni fer za Turki 16 mm original, olie zifungwe na nondo ya sita, zinafungwa na nondo namba 8. Na nyinyi wenyewe mumeona mashimo zile mapilie zote ziko ku 1 metre 20 ku 2 metre 60. Sasa unaona kwamba kuna watu wanatangaza vitu ambavyo ni vya kuharibu raia, wakipitia wapi? Kupitia redio. Na hizo redio ni mbili hasa, ni Le Messager kwa kipindi Amka Tujenge na Nguvu ya Uvira kipindi Mapambazuko. Kwa wajournaliste tunawaomba kufanya kazi kiufundi. Afadhali we journaliste ufungwe sababu ya kusema ukweli wa jambo kuliko kufungwa sababu umepitisha maovu. Wengine wanauliza porte parole wa mairie ni nani? Kisheria mairie haiwezi kuwa na porte parole kwa sababu vitu vyote tunavifanya kisheria. Porte parole wa mairie, kinywa cha mairie niko selile yake ya communication, ndio selile yenye inasema vyenye maire alifanya au alisema, na coordinateur wa hiyo ni Papa Tango. Ninyi wa journalist mkitaka kuzungumza nami, Papa Tango kuya mbele, huenda wengine hawakujua.